Ni tarehe 16 mwezi Desemba tunahitimisha sehemu ya kwanza ya kipindi cha Majilio ambacho tafakari yake kubwa ilikuwa ni ujio ule wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kuanzia tarehe 17 tutaanza kutafakari kwa kina ujio wake wa kwanza, yaani Krismasi. Katika maadhimisho haya tuungane na ndugu zetu Bwana na Bibi Ephraim Mwampamba ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka nyingi na neema alizowajalia kwa kipindi chote cha miaka 25 ya ndoa yao. Ni jubilei. Tunamshukuru Mungu pamoja nao na tunawashukuru wao kwa kuendelea kuwa waaminifu katika imani Kanisa Katoliki. Wamekuwa na mchango mkubwa. Tunazidi kuwaombea Mwenyezi Mungu awaimarishe, awajalie afya njema ya roho na mwili, baraka na neema tele na mafanikio. Waendelee kuishi imani yetu, waendelee kumpendeza Mungu kwa maisha yao, ili wao na wote wanaowapenda waweze kuupata wokovu. Pia tuungane na ndugu yetu mmoja ambaye leo ameanza safari. Mwenyezi Mungu aibariki safari yake, aweze kufika salama, aendelee kulitukuza jina lake. Tuwaombee na wasafiri wote waweze kusafiri salama. Nasi tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuwa watu wa haki na ukweli. Tukiwa na haki na ukweli, tutamlaki huyo Bwana na nguvu zake zitatusaidia kuupata utakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, tunakuomba kwa wema wako uitegee masikio sauti yetu na uliangaze giza la mioyo yetu kwa neema ya mwanao anayekuja kwetu, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hesabu sura 24 haya pili hadi ya 7 na haya 15 hadi 17.
Siku zile Balaamu aliinua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia, akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema, yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Mahema yako ni mazuri namna gani, E Yakobo, maskani zako, E Israeli. Mfano wa bonde zimetandwa, mfano wa bustani kando ya mto, mfano wa mishubiri aliyopanda Bwana, mfano wa mielezi kando ya maji. Maji yatafurika katika ndoo zake, na mbegu zake zitakuwa katika maji mengi, na mfalme wake ataadhimishwa kuliko Agagi, na ufalme wake utatukuzwa. Akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema, yeye asikiaye maneno ya Mungu na kuyajua maarifa yake aliye juu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Namuona, lakini si sasa, namtazama, lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. E Bwana, unijulishe njia zako. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuweko tokea zamani. Unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, E Bwana, kwa ajili ya wema wako. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia, wenye upole akawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Shangilio.
Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, "Ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii?" Yesu akajibu akawaambia, "Na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya. Ubatizo wa Yohane ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?" Wakaujiana wao kwa wao wakisema, "Tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia, mbona basi hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote wamuona Yohana kuwa ni nabii." Wakamjibu Yesu wakasema, "Hatujui." Naye akawaambia, "Wala mimi siwaambii ninyi ni kwa amri gani ninatenda haya." Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tunapongojea kwa matumaini ujio wa Mwokozi wetu, tunaalikwa ili tuweze kuona nguvu zake, ili tuweze kunufaika na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni lazima tuwe watu wa haki, tuwe watu wa ukweli. Katika Injili ya leo tunakutana na wazee wa watu na wakuu wa makuhani ambao wanashindwa kuamini na kupokea nguvu za huyu aliyekuja. Wanashindwa kumtambua vizuri Yesu Kristo aliyekuja, na nguvu zake zimeonekana. Kwa maana sehemu hii ya Injili ilikuwa ni baada ya kuwa Yesu ameingia kwa shangwe Yerusalemu. Wameangalia zile shangwe jinsi alivyopokelewa kwa shangwe. Lakini alivyoingia Yerusalemu, aliingia kusafisha hekalu. Wameangalia mamlaka na nguvu alizotumia kusafisha lile hekalu. Lakini pia walikuwa washaangalia miujiza mingine mingi, lakini bado hawakukubali kwamba huyu ndio Mwokozi, hawakukubali kwamba huyu ndiye Masia. Leo wanamwendea na kumuuliza, unafanya haya yote, mamlaka umeyatoa wapi? Yanatoka kwa Mungu au kwa wanadamu? Na yeye akifahamu kwamba hawa wanauliza kwa hila tu, hawaulizi ili wajue ukweli, wanauliza kwa nia mbaya ili waweze kumkamata, waweze kumtesa, ili asifanye tena hayo, ili wao wabaki wanaendelea kuonekana kwa watu. Kwa maana hawa wazee wa watu walikuwa ni mahakimu katika maisha ya kawaida, na hawa wakuu wa makuhani walikuwa ni mahakimu na viongozi wa kidini. Kumbe wakaona kwamba sasa kazi yao itaingiliwa na huyu mtu ambaye Inasemekana ni Masia. Wao wanashindwa kutambua. Na wanapomuuliza Yesu, unafanya haya kwa mamlaka gani? Yesu hakuwajibu moja kwa moja, kwa sababu walikuwa watafuti ukweli. Walikuwa wanatafuta tu kumwangamiza. Na kwa sababu sio watu wa haki na sio watu wa ukweli, Yesu anapowauliza Yohane Mbatizaji alibatiza na kufanya kazi kwa mamlaka ya nani? Mamlaka yake ilitoka duniani kwa watu ama kwa Mungu? Wanashindwa kujibu na wanajiuliza wao wenyewe kwamba tukisema yanatoka kwa Mungu tutaambiwa mbona hamkuamini. Tukisema yanatoka kwa watu tunaogopa macho ya watu, kwa maana walimwamini huyu kuwa ni nabii. Wanakosa msimamo, wanasema hatujui. Na Yesu anasema na mimi pia siwaambii. Wazee hawa na wakuu wa makuhani wanakosa, wanashindwa kutumia, wanashindwa kupata majibu kwa Yesu kwa sababu ya kukua watu wa uongo, sio watu wa kweli na sio watu wa haki. Na sisi mara nyingi katika maisha yetu, Bwana wetu atakapokuja, na Bwana huwa anakuja mara nyingi katika maisha yetu, tunashindwa kufaidi nguvu yake kwa sababu tunakosa kuwa watu wa kweli, tunakosa kuwa watu wa haki. Leo tunaalikwa tujitahidi kuwa watu wa haki siku zote, tujitahidi kuwa watu wa kweli siku zote. Kwa njia hiyo tutanufaika na nguvu za huyu Masia anayekuja. Tumsifu Yesu Kristo. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea, ambavyo tumevipokea kutoka kwa mema yako.
Na yale unayotujalia kuyatenda kwa ibada katika wakati huu yawe kwetu tuzo ya ukombozi wako wa milele. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Shukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza, alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiani Kiaruzi na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
Bwana, utujilie kwa amani, ili tufurahi mbele yako kwa moyo mkamilifu. Tuombe. E Bwana, tunakuomba yatufae sisi mafumbo tuliyoadhimisha, ambayo tangu sasa wakati tunapoenenda kati ya mambo yapitayo, tunaandaliwa kwayo kuyapenda mambo ya mbinguni na kuambatana na yale yadumuyo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu muumba wa vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu, utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali, kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, siku zote na milele. Bikira Maria Malkia wa Mitume. Tumsifu Yesu Kristo. Nipende kutumia fursa hii kuwapongeza Na kuendelea kuwatakia baraka nyingi kama tulivyowaombea kwenye misa hii ndugu zetu waliotimiza miaka 25 ya ndoa. Sio kazi rahisi, ni kwa neema na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Na miaka 25 hata kadiri ya maongozi ya Mwenyezi Mungu na maandiko matakatifu ni jubilei, ni kitu kikubwa sana. Kumbe tuwapongeze kwa makofi na vigelegele hawa ndugu zetu. Na wengine tuendelee kuwa na desturi ya kumshukuru Mungu unapotimiza umri fulani, miaka fulani, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu anayetujalia haya yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tupige magoti kwa baraka. Bwana awe na awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Misa imekwisha, nendeni na amani mkimtukuza Bwana kwa maisha yenu.